Rhoda Nyamai is our sign language interpreter. Good evening. I'm Abubakar Abdullahi. Welcome to the broadcast. We begin tonight on a sad note, and 7 people have died this afternoon following a road accident at Kikopey, Gilgil, involving a western-bound trailer and a PSV matatu that was ferrying passengers to Gilgil town from Nakuru. This adding to tens of persons who have died along this stretch this year. Our reporter Willie Dennis Njiru begins our broadcast tonight.
The wreckage of the public service vehicle that was just 6 kilometers shy of serving its passengers tragically ended up at Kariandusi Stretch, Kikopey, after a western-bound trailer swerved, hitting one public service vehicle by the side, claiming 2 persons before ramming head onto another, claiming lives of 5 on the spot.
Hiyo lori ilitoka pande ya juu, ikamisi ile Nissan ya kwanza pale, ikakuja ikagonga ile, ikaguza ile, ikanusura watu pale, tumewatoa watu 4 wakiwa wamekufa.
Ndipo ilikuja ikagonga Nissan ya kwanza, ikairusha kwa mtaro, ikalalia Nissan ya pili, ikaweza kuua watu vibaya sana.
The accident occurred minutes to 3 p.m. and is said to have been caused by a mechanical malfunction of the trailer, whereas the driver remains at large.
Wanasema ni brake na si hatuoni kama ni brake, ni barabara ni pana, ni kidogo sana.
Na hii barabara ikitengenezwa hakuna road sign. So tungeomba serikali, kitu ya kwanza, wenye wanatengeneza barabara kwanza watuwekee road signs, ndio barabara madereva na abiria wajue inatengenezwa.
Tunaomba wapanue barabara na hizi lori zinawekangwa huku kando ziondolewe zote, ndio barabara ikuwe mzuri.
The accident comes just 16 days after yet another accident at the same area involving a trailer and a PSV that claimed the lives of 6.
Kama date 3 kuna ajali ilifanyikanga na hapa tu Kikopey na ikaua watu 5 juu barabara bado ni konde. Leo nayo imefanyika vile vile, imeanza kuua watu bado leo. So sisi tunaomba tujengewe barabara.
11 persons are nursing various degrees of injuries in hospitals around Gilgil town as the vehicles were towed to the Gilgil police station courtyard.
Popote ambapo ni black spot waweze kuidentify. Tunaona katika barabara zingine kwenye kuna black spot wanaenda wanaweka billboard, wa abiria ama madereva wanaziona.
For TV47, I'm Willie Dennis Njiru.